Amina.
Unaweza kuona kabla hujaokoka kuna namna maisha yako yalikuwa sawa, kuna vitu vilikuwa vinaenda, ulikuwa unafanya biashara unafanikiwa, ulikuwa unafanya kwenye, ulikuwa na utulivu kwenye ndoa, vitu vilikuwa vinaenda.
Amina. Yes. Amina. Amina.
Yaani kabla hujaokoka. Ulipookoka tu kuna namna ni kama vile ndio ulienda kuswichi matatizo ya kuandame,
Amina.
ukasema subiri nione, pengine huu ndio wokovu. Ukishaokoka lazima ukutane na hivi vitu, lakini ndio zaidi ya miaka 30.
Amen.
Wengine hivi ninavyozungumza ni miaka 30 yuko kwenye wokovu, lakini maisha yake ni matatizo, ni matatizo, ni matatizo, ni matatizo. Unaanza kujiuliza, hivi huyu Yesu tunayemhubiri mwenye nguvu, tunayesema amekuja duniani kwa ajili ya kufungua, kwa ajili ya kuleta nuru, kwa ajili ya kuwatoa watu kwenye vifungo, yuko wapi? Je, tatizo ni la Kristo ama tatizo ni letu? Kutokuwa na ufunuo ama kutokuwa na maarifa ya kutosha?
Amina.
Vitu vya kiroho, ufalme wa giza hauangalii wokovu wako.
Yes. Amina. Kabisa kabisa.
Wokovu wako ni kitu kidogo sana kwenye ufalme wa giza.
Amina.
Ila ufalme wa giza unamuogopa mtu aliyeko kwenye wokovu mwenye maarifa ya kiroho.
Amina.
Dada mmoja alikuwa anatoa shuhuda, ni mchawi, alikuwa mchawi, baadaye ameokoka. Anasema hivi, unajua Wakristo kama wangekuwa wanajielewa, alitumia hilo, kama wangekuwa wanajifahamu, wangekuwa wanaufahamu juu ya nguvu walionayo, hakuna Mkristo angekuwa chini kwenye hii dunia.
Amina. Amina.
Akasema huyu amenitukana kweli. Kwa sisi Wakristo hatujifahamu. Akasema shida sio maombi, shida sio kwenda kanisani. Sisi tunamuogopa sana Mkristo anayeenda kanisani mwenye maarifa ya kiroho, yaani anayetujua, anayejua mbinu zetu, anayejua namna tunavyofanya.
Amina.
Huyo ndio Mkristo tunayemwogopa, kwa sababu hakuna namna tunaweza kumuingia huyo, kwa sababu tukimuingia anatufahamu, anatujua.
Amina. Amina. Kabisa kabisa.
Namba mbili akasema Wakristo wengi tunawaweza kwa sababu wengi hawamaanishi. Hebu ona uwezo tulionao sisi. Tuna uwezo wa kuacha mwili umelala kitandani, nikaenda mahali nikafanya kazi yangu na nikaurudia mwili wangu.
Amina.
Kwani nyinyi si mnasema mna Mungu mkubwa kuliko sisi? Dada anauliza hivi, nyinyi mnaweza kufanya hivi?
Amen.
Unajua hivi vitu ukianza kuvileta katika hali ya kawaida, Ukristo sio kusema tu kwamba tumeokoka, haleluya haleluya. Ukristo ni matokeo.
Amina.
Kama wanavyofanya watu wa giza, sisi tunatakiwa tufanye zaidi.
Amina. Amina.
Shida ni nini? Hatuna maarifa, tunatembea tu, nimeokoka, nimeokoka, ushindwe, ushindwe, ushindwe. Wewe kuna zaidi ya hiyo.
Kabisa.
Maarifa ni kitu muhimu sana, na maarifa ndio haya ninayokufundisha leo.
Amen. Amina.
Ukinisikiliza ukayafanyia kazi, inawezekana kuna eneo kwenye maisha yako pamegandamana kwa sababu ulikuwa hujajua hichi kitu ninachokufundisha leo.
Amen. Amina.
Kwa hiyo anasema Wakristo wengi hawamaanishi, hata ukimkuta kwenye ibada hamaanishi. Sisi kabla sijatoka kwenye mwili wangu sio kitu rahisi. Huwa kuna ibada lazima niifanye kwanza, alafu baada ya hapo na concentrate, yaani namaanisha na kuwa deep.
Amina.
Alafu ghafla utaanza kujiona unatoka kwenye mwili, unauacha mwili.
Amen.
Kama umelala unauacha hapo, unauona hivi mwili.
Amina.
Angalia watu walivyo na uwezo mkubwa. Kwani sisi Mungu wetu, hebu jiulize, Mungu wetu sisi na miungu yao ni yupi mwenye nguvu?
Amina.
Lakini angalia uwezo walionao wenzako. Sisi ni kwa sababu kuna vitu hivyo anavyosema huyu binti, anasema hamaanishi.
Amina.
Hata mkiingia kwenye maombi mnaomba, hamaanishi.